Taarifa inayosema kuwa wadau wa mchezo wa soka wameshauri timu ya Taifa Stars kuongeza juhudi ili kuitangaza kimataifa.
Kila kilichoenda pale kimedeserve kwa sababu kimefuata rules. Rules zote zimepatikana, zimefuatana na zimekuwa kila mtu kashinda, aloshinda basi kadeserve kushinda, alokuwa hajashinda ajipange. Muhimu ni kujua kwamba watu wajitahidi from the beginning. Tukianza basi watu wanakwenda wajue Disemba kuna tuzo, kwa hiyo na watu wapambane. Kuhusu mchezaji bora Lookman ka deserve, watu wameona.
Ivory Coast. Ya, haikuanza vizuri hatua ya awali, wakabadilisha mwalimu, mwalimu amekuja amechange na timu imekuja imechukua ubingwa. Umeona leo anakuja natunukiwa na kuwa mwalimu bora wa mashindano. Obvious kuna quality ambayo ameitengeneza, bado ni mpambanaji, kuna kitu kikubwa kwa tuzo kwake imestahili. Lakini pia kwa Ademola Lookman kwa ambaye alikuwa anaangalia michuano ya Europa League pamoja na ile ya ligi kuu nchini Italy, sio jina geni kwa vile ambavyo amevifanya Ademola Lookman.
Sio mbaya sana kwa sababu ukiangalia kwa mfano upande wa Simba, Simba amefanya vizuri mechi za nyumbani, lakini mechi ya ugenini ameenda kupoteza. Kwa hiyo bado nafasi ipo, nafasi ipo. Na ukiangalia Yanga nao ameanza vibaya, so kama Yanga ile ambayo imezoeleka msimu uliopita ilivyokuwa inaanza. Kwa hiyo haijaanza vizuri kwa kweli, lakini sio nafasi yao kukata tamaa, kwa sababu wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika mechi zilizobaki.
Makipa bora 10 Onana lazima umweke. William lazima afanye vizuri, sababu William kafanya vizuri katika mashindano ya nyumbani hapa CAF tumeyaona yale pale. Pia kafanya vizuri katika mashindano makubwa ya AFCON yale. Onana alikuwepo mashindano makubwa ya AFCON, yeye alikuwa kipa wa Cameroon, na pia bwana William alikuwepo, alikuwa kipa wa Bafana Bafana South Africa.
Ni maoni ya wadau wa mchezo wa soka kuhusiana na michuano ya CAF Champions League pamoja na shirikisho, lakini pia kwa tuzo zilizofanyika hapo nchini Morocco, Marrakesh, ambapo tumeshuhudia tuzo mbalimbali kwa nominees ambao waliperform katika tuzo hizo. Nikiripoti kutoka hapa katika kituo cha JKU Spark jijini Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.
Mshambuliaji wa klabu ya